Moja kati ya vitu ambavyo ilikuwa ni wanaume tu utawaona wakifanya ni pamoja na katika tasnia ama katika swala zima la utalii hapa nchini, ambapo wanaume ndio walikuwa wameshikilia sana katika sekta hii, lakini hivi sasa wanawake nao sasa wameanza kuja na kuingia katika zile shughuli ambazo wanaume walikuwa wakizifanya. Moja kati ya sehemu ambazo ni nyeti sana ambazo wanawake ulikuwa ni nadra sana kuwaona ni pamoja na katika sekta ya udereva. Udereva katika magari ya utalii, lakini hata pia katika kushiriki kwa namna moja ama nyingine katika masuala ya kitalii. Hii leo hapa kitu ambacho nitakuletea cha kipekee sana ni kwamba binti mdogo kabisa ambaye yupo hapa wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro akiwa anafanya kazi katika moja ya kampuni ya kitalii hapa wilayani Moshi, akiwa anatoa huduma hiyo ya kuendesha gari la kitalii, lakini pia akiwa tour guide, kwa maana kuwaongoza watalii, kuwasimulia na kuwaonesha kile ambacho ilipaswa wakifahamu wakiwa safarini. Ilibidi nami nimfuate na kuweza kufahamu mengi kutoka kwake. Kuna vitu vingi ambavyo utavifahamu, si tu kwa sababu ni dereva, lakini pia pamoja na umri wake na namna ambavyo ameaminiwa na mpaka kukabidhiwa gari kuwachukua wageni, kwa maana wazungu, kutokea hapa mpaka katika mbuga mbalimbali za wanyama na kuwarudisha wakiwa salama. Tupo na binti Nora Jacob ambaye ndio aliyetufanya sisi tumfuate mpaka hapa kwa ajili ya kuweza kutupa stori yake hasa katika masuala ya kitalii. Kwanza Nora, mambo vipi?
Poa, habari?
Salama, uko poa?
Niko poa kabisa.
Labda pengine utuambie kuhusiana kwanza na una umri gani mpaka sasa hivi?
Nina miaka 23. Yeah.
Hebu tueleze labda historia yako, umeingiaje kwenye fani hii ya utalii na mpaka kukabidhiwa gari rasmi kwamba Nora, chukua gari wapeleke watalii, ilikuwa ni katika mazingira gani?
Kiukweli ni changamoto. Sio, haikuwa safari rahisi kama unavyodhani, ilikuwa ni changamoto kidogo. Changamoto ilianzia kwa familia yangu binafsi, walikuwa hawakupenda mimi kuingia kwenye tasnia ya utalii kwa sababu mwanzoni hawakuwahi kumuona gaidi wa kike. Lakini pia jamii iliyonizunguka mwanzoni pia na yenyewe ilikuwa miongoni mwa changamoto ambazo nilikuwa napitia, kuaminika kama mwanamke na mpaka kuja kuwa guide.
Okay.
Yeah, na ni kazi ambayo niliipenda tangu nikiwa mtoto mdogo. Nilikuwa nikimwona mzungu basi nikijaribu kumuencourage babangu kwamba siku moja na mimi nitakuwa guide, lakini mwanzoni ilikuwa changamoto wao kunikubalia. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, nyimbo yangu kila wakati naongelea masuala ya tasnia ya utalii.
Okay.
Yeah, kwa hiyo bado wazazi wangu wakaona kabisa kwamba huyu hata tukimpeleka akasomea ualimu au daktari, still bado hatofanya good performance so long as tufanye tunavyoweza ili akasomea utalii. Kiukweli nilionyesha kila namna ili niwe na ukaribu na kile nilichokuwa nataka, kama kujitolea mwenyewe, kusoma ndege, wanyama, tabia za watu na vitu kama hivyo.
Okay. Ulianza kusomea nini, udereva ama ulianza guide kwanza alafu ndio ukaenda kusomea udereva, au mali zilikuwaje mpaka zikaingiliana pamoja?
Kiukweli hapo kuna kipengele. Yaani kwanza nilikuwa mtoto mtundu sana tangu nikiwa mdogo. Kwa hiyo nilikuwa na tabia ya kumwibia babangu gari. Kwa hiyo nikawa najifunza kuendesha gari mapema sana kabla hata sikuenda kusomea utalii.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nilijua kuendesha gari kabla sijasoma utalii, lakini nikawa bado sijawa qualified. Baada ya kusoma utalii ndipo nilipoamua kwenda kusoma shule ya udereva, nilipokuwa qualified then nikachukua leseni zangu. Kwa hiyo yeah.
Okay. Na wakati ambapo umemaliza chuo ulikuwa umeshapata leseni au ulikuwa bado?
Kiukweli nilikuwa bado sijapata leseni, ila nilikuwa dereva mzuri tu.
Okay.
Yeah.
Baadaye nini kimekusukuma sasa mpaka ukaenda kuchukua leseni au una leseni mpaka sasa hivi?
Nina leseni class C kabisa, nina leseni kubwa ambayo inani verify kuendesha magari makubwa, hasa magari ya abiria kama magari ya utalii, kwa sababu you cannot be allowed kuendesha magari ya utalii wakati huna leseni ya udereva.
Okay.
Yeah.
Na wakati ambapo umemaliza chuo ili kuchukua muda gani kuja mpaka sasa kuchukua hiyo leseni na mpaka ukaja kuingia kwenye udereva wa kubeba watalii?
Haikunichukua muda mrefu sana kwa sababu nilisoma base kwanza kwenye masuala ya driving school, then nikaamua kwenda kusoma PSV. Kutokana na umri wangu pia ulichangia, ilinipelekea zaidi mimi niendelee niongeze masomo yangu, maana nilisoma base kwanza, lakini nikaenda kusoma PSV ili nipate class C, leseni kubwa.
Okay, mara ya kwanza kabisa kupewa gari, ulipewa gari mwaka gani na ukiwa na kampuni gani ya kitalii?
Nilianza na Asilia.
Okay.
Yeah.
Asilia wakati wanakukabidhi gari, ilikuwa katika mazingira gani kwanza mpaka yani wakapata moyo kabisa kwamba sasa ni wakati wa kukabidhi gari? Kuna rehearsal ulifanya au ni ulikabidhiwa tu kwa imani kwamba tumekuamini?
Hapana. Asilia wana mfumo mmoja ambao yani hata kama ulishafanya guiding kwenye kampuni tofauti, wao wako na system yao tofauti. Unapofaulu interview zao, kwa sababu interview zenyewe ni kipengele kingine, kwa sababu interview it's very hard because they don't really care about how much you know, but what they want to know it's how confident you are, unaongea Kiingereza kizuri, una your certificates, then wanakuchukua endapo utafaulu ile interview yao, then they start training you. So they train you for like a good 6 months, and then after you being qualified, then hapo ndio utakapokabidhiwa gari. Lakini before that, kwa sababu wao ni one of ambao wanabeba wageni ambao ni very sensitive and very expensive clients, but also they need their clients to be guided. Yani wanataka, yani wageni wao ni lazima wagaidiwe na mtu ambaye ni professional.
Okay.
Yeah.
Na mara ya kwanza kabisa kupewa gari ulienda kwenye hifadhi gani?
Training kwanza kabisa, training yangu ya kwanza nilifanyia Serengeti, North Serengeti, eneo ambalo linafahamika sana kama starting point ya kule Mara River ambapo panaitwa Kogatende ambao ni North Serengeti. Kwa hiyo hata training yangu ya kwanza nilifanyia kule, of whereby ukiwa kule kwenye training lazima muendeshe gari na vitu kama hivyo. Lakini siku ya kwanza nimepewa gari pamoja na mzungu, kampuni inaniamini. Kidogo nilikuwa na hofu kwamba itakuwaje, lakini nilijitia imani kwamba nitaweza.
Mara ya kwanza kabisa ulikuwa umeendesha gari la namna hii au la tofauti?
Hapana, niliendesha kibandawazi. Ni sio hard top, ni ile open roof vehicles.
Ah, okay.
Yeah.
Na uliwabeba watalii wangapi kwa mara ya kwanza kabisa kama unakumbuka?
Kwa mara ya kwanza kabisa nilibeba wageni wanne, ilikuwa familia, baba, mama na watoto wawili.
Lakini wao hawakujua kwamba unaendesha gari kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Wanaume walikuwa wanakuchukuliaje unapokuwa barabarani kule kwenye camping mnavyolala? Wanaume wanakuchukuliaje kwa sababu wao ndio wengi kwenye uendeshaji wa magari?
Kiukweli ukiongelea sasa hivi nimekuwa na uzoefu mkubwa sana kwa sababu nimefanya hii kazi sasa nina miaka 4 ya uzoefu wangu wa pori na kuendesha. Kwa hiyo baada ya kufanya kazi na ile kampuni nikaja mtaani sasa nikaanza kufanya kazi as a freelance guide. Kwa hiyo mwanzoni wakati natoka Asilia na kuja mtaani kupambana, watu wakasema kwamba itakuwaje, kwa sababu kule tulikuwa tunafanya short game drive alafu tunarudi kambini. Lakini tangu nimeamua kuwa safari guide naondoka siku 7, siku 10, 20, 30, unaondoka na wageni wako. Kwa hiyo unafanya ile kama cross country sometimes, au unatoka Tarangire, Ngorongoro, Serengeti au Lake Natron sometimes. Kwa hiyo unaondoka kama siku 7. Kwa hiyo kidogo mwanzoni ilikuwa inaleta changamoto. Unajua hasa kwa mwanzoni nilikuwa nafanya kazi na makampuni ambayo ni yani the owners of the company European. Kwa hiyo sasa kwa sisi wa Afrika wenzetu kidogo ilikuwa inaleta changamoto. Itawezekana kweli kumwamini huyu tumpe gari aondoke siku 7? Lakini siku ya kwanza ni wakati nakuja as a safari guide, one of the best company as well inafahamika kama Rock Explorer, ambayo muda mwingi sana nakuwa nafanya kazi zake, japokuwa nafanya kazi na makampuni tofauti sasa baada ya uzoefu mzuri na kufanya kazi nzuri nimekuwa na jina kubwa. Kwa hiyo makampuni mengi sasa yananichukua nafanya nao kazi, ila siku ya kwanza nafanya kazi as a safari guide nilichukuliwa na Rock Explorer. Bosi wangu yule aliyeniamini akasema, "No, you can do it," and then I told him like, "I can do it." Then nikachukua gari, ilikuwa gari hii hapa, nikaondoka nikaenda safari ya siku 5. Kwa hiyo nilienda siku 5 na nikarudi salama. Hapo ndo mwanzo wa safari yangu ilipoanzia as a safari guide tangu nimetoka porini.
Okay.
Kweli.
Unapokuwa safarini tairi labda likaharibika au chochote kwenye gari likaharibika na upo tu na wageni, Unayakabili vipi mazingira hayo?
Training imetukomaza sana kwa sababu unapokuwa kwenye training sio tu kujifunza kuendesha au kuelezea mnyama au kukaa na wageni, not only hosting, pia unajifunza kuendesha kwenye matope makali, kutoa gari kwenye matope, ukipata pancha unabadilisha mwenyewe. Kwa hiyo napiga jeki mwenyewe na nabadilisha tairi na safari inaendelea. Na ni lazima ujue hivyo vitu kwa sababu sometimes unapokuwa porini unaweza ukafika sehemu ambayo ni pori kabisa, hamna chochote and nobody can help you, so you have to know all those.
Okay.
Yeah.
Na kitu gani ambacho kuanzia uanze kazi hizi hutakaoisahau, kwamba kuna kitu tu ambacho ukikumbuka unasema kwamba hichi mpaka sasa siwezi kukisahau katika utafutaji wangu na katika safari yangu ya udereva nikiwa nawaendesha watalii?
Kweli kuna mambo mengi sana, yani zipo nyingi sana, zipo nyingi sana. Kwa mfano kuna siku moja nilikuwa ninaenda safari ya siku 12. Kwa hiyo ni alafu ni juzi tu mwaka jana kipindi cha corona. Kwa hiyo mwaka jana tulikuwa hakuna wageni wengi sana porini. One of the guides ambao walipata bahati ya kuwa na wageni ni mimi, kwa sababu nilipata wageni wengi sana. So mwaka jana mwezi wa 9 nilipata safari ndefu sana. Kwa hiyo nilikuwa naenda hadi Kogatende kuuza migration kivukoni kule Mara River. Kwa hiyo imagine hifadhi nzima naweza nikasema yani the whole Serengeti National Park, yani tuko magari sio ni manne sio matano, kitu kama hicho. Kwa hiyo mbuga nzima. Kwa hiyo ile siku nilipata breakdown, kiukweli nililala porini. Ya, nililala porini kwa sababu nilipata pancha ya kwanza, nikapata pancha ya pili, spare zote zimeisha. Kwa hiyo sikuwa na namna yoyote ya kufanya. Hata nikiita kwenye redio hamna msaada wowote. Kwa hiyo mpaka siku ya pili yake, maana hiyo siku nililala katikati ya mbuga kwa sababu sikuwa na msaada wowote na magari yalikuwa hayapiti na porini nilikuwa niko mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa ni mimi tu nilikuwa naenda huko. Kwa hiyo kiukweli nililala, nikawaambia tu wageni wangu, nikawaelezea scenario yenyewe jinsi ilivyo. Kwa hiyo wageni wangu walikuwa waelewa. Na hadi siku ya pili gari ya ranger ilipopita ndipo waliponipatia msaada.
Okay.
Yeah.
Na ulikuwa na watalii wangapi siku hiyo?
Nilikuwa na wageni wawili walikuwa wametokea Marekani.
Walilalaje sasa gari lilipoharibika?
Kiukweli tulilala ndani ya gari, hatukuwa na namna yoyote. Kikubwa tulikuwa na vyakula, maji ya kutosha. Usiku tukafunga gari yetu hapo hapo, tukakaa, tukasubiri mpaka kesho.
Okay.
Yeah.